Afisi ya mkurugenzi wa mashtaka ya umma imeeleza mahakama ya Nairobi kwamba waziri huyo hakuweza kufika mbele ya mahakama kwani hakuwa amepata agizo la kumtaka kufanya hivyo. Wakili Lilian Obuo amemweleza hakimu mkuu mwandamizi Lucy Nyambura kwamba imekuwa vigumu kwao kuwasilisha agizo hilo kwa waziri huyo. Kesi hiyo itatajwa Jumatano wiki ijayo ili kuthibitisha iwapo Mwakwere atakuwa amepokea agizo hilo au la. Mwakwere anakabiliwa na mashtaka ya kutoa matamshi ya chuki alipokuwa akifanya kampeni za uchaguzi mdogo wa eneo bunge lake la Matuga. Kwingineko, wenyeji walifunga barabara ya Ewaso Nyiro kuelekea mbuga ya Masai Mara kwenye kaunti ya Narok kulalamikia kuuawa kwa mwanamke mmoja na ndovu katika eneo hilo hapo jana. Wenyeji wanadai kuwa hii ni mara ya nne kwa ndovu kuvamia na kuwaua binadamu katika eneo hili katika siku za hivi majuzi. Watalii walikwama kwenye barabara hiyo kwa muda wa saa 8 wakisubiri waandamanaji kufungua barabara hiyo. Na huku uchaguzi mdogo katika maeneo ya Kajiado Kaskazini, Kangema na Ndhiwa ukibisha hodi, wagombeaji sasa wanaonekana kujibidisha kuanza kampeni zao. Mgombea wa kiti cha Kajiado Kaskazini aliye pia mwenyekiti wa chama cha Conservative Ruth Engeseni alitembelea wazee wa jamii ya Kaya ambapo sherehe ya kumtawaza kama Mekatilili wa Menza iliendeshwa. Haya yanajiri huku kampeni katika eneo bunge la Kangema zikinoga.
Na tunataka kuambia Wakenya wote kwamba tunapoingia kwa msimu wa kupiga kura kuwe na amani Kenya yote.
Hawa wamama ni viongozi pale pote watakuwako, ili yeyote atakayefaidika aingie kwa serikali aweze kusaidia wamama wenzake.
Na kwenye mahakama kuu ya Kisumu, mahakama hiyo imetupilia mbali ombi la ukoo wa Ndolo la kujumuisha kwenye kesi ambapo jaji wa mahakama kuu Mary Ang'awa na nduguye Charles Ang'awa wamepinga kuzikwa kwa mjomba wao Willis Otieno kwenye shamba lililopo kwenye kaunti ya Siaya. Kesi hiyo itasikizwa kati ya tarehe 11 na 13 mwezi Septemba. Franklin Macharia, Citizen Nipashe.